Kampuni. Kampuni tunajua prosesi zake ni ndefu na kampuni ni kubwa. Kumbe nilisemaga nita lose weight. Hello, welcome to my channel. Mimi naitwa Lilian Moses na leo tutaenda kujifunza namna ya KuandikaMalengo au hatua 5 za KuandikaMalengo. Nini tuandike malengo? Tunaandika malengo kwa sababu tunataka yatupe mwelekeo wa mahali ambapo tunakwenda. Yatupe mwelekeo kivipi? Bila malengo mtu anaweza akapotea au akapita kwenye njia ambayo sio ya kwake. Hata kwenye vitabu vitakatifu vinatuambia ya kwamba pasipo malengo mtu anapotea au anaangamia. Pasipo maono mtu anapotea ama anaangamia. So tunaandika malengo ili yatusaidie kufikia mahali ambapo tunakwenda au mahali ambapo tunapafikiria au mahali ambapo tunapatamani au mahali ambapo tunapawaza. Hizi hatua 5 tunaziita hizi ni hatua smart. Hatua smart. Nikisema hatua smart, hizi ndio hatua zenyewe. Hili ni neno la Kiingereza smart ambalo limebeba hizi hatua zetu tano ambazo tunaweza kusoma siku ya leo. Hatua ya kwanza, lazima malengo yako yawe specific. Nikisema specific inamaanisha kwamba lazima lengo lako liwe clear, lazima lengo lako liwe wazi ya kitu ambacho unakitaka. Yaani usiliweke lengo likawa kubwa haliko wazi, yaani liko kubwa kama fumbo tu, haliko wazi. Lazima lengo lako liwe clear, liwe wazi. Okay? Okay, kwa mfano naweza kusema kwamba nataka niwe na afya bora. You see, nataka tu niwe na afya bora. From nowhere tu nataka niwe na afya bora. Ili lengo sio smart, sio specific. Nasema sio specific kwa sababu halitupi ule uwazi, halitupi ile clearness, halitupi ule uwazi wa kitu ambacho tunakitaka. Unataka uelekee, unaelekea wapi? Hapo hapo kukoje? Hapo unapotaka kuelekea, yaani paoni kabisa. Hatua ya pili ya KuandikaMalengo yetu, lengo lako lazima liwe measurable. Namaanisha kwamba lengo lako lipimike. Nikisema lipimike, uwe na vipimo vya kupima malengo yako ambayo umeyaweka. Kwa hiyo unapoweka malengo, hakikisha unaweka na vipimo vya kukuonyesha, je, hilo lengo limetimia au halijatimia, na kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba hili lengo limetimia na ni kitu gani ambacho kinatuonyesha kwamba hilo lengo halijatimia. Yaani ukiona nini unaona hili lengo limetimia, na ukiona nini uone hili lengo bado kabisa, yaani hapa natakiwa niongeze juhudi kufikia. Kwa mfano, labda nataka niseme nataka kuandika kitabu chenye kurasa 200 ndani ya mwaka mmoja. Hilo lengo linapimika kwa sababu kwanza lina muda ndani ya mwaka mmoja, alafu niandike kitabu cha kurasa 200. Umeona? Yaani ame specify kwamba anataka kuandika kitabu. Hajasema tu nataka niandike kitabu. Amesema nataka niandike kitabu kiweje? Chenye kurasa 200. Muda gani? Mwaka mmoja. Yaani niwe nimemaliza hicho kitabu. Kwa hiyo asipofanya hivyo, asipotimiza kurasa 200, hilo lengo halijapimika bado. You see? Yes. Kwa hiyo hakikisha lengo lako linapimika na unaweka vitu ambavyo vinakuonyesha hili lengo nimelifikia, ambavyo tunaita hivi ni vipimo vya malengo. Hatua ya tatu kwenye KuandikaMalengo, hakikisha lengo lako liwe linafikika. Nikisema linafikika kwenye ile smart yetu ni ile A. S tumemaliza, specific, M ni measurable, A liwe achievable, au lengo lako liweze kufikika. Yaani lengo lako liwe linaweza kufikika. Lako inabidi liweze kufikika, na maanisha kwamba hata kama lengo lako ni kubwa kiasi gani, hata kama lengo lako ni lina challenge kiasi gani, je, unaweza kulifikia hilo lengo? Watu wengi sana wanaweka malengo alafu hawawezi kufikia. Usiweke lengo ambalo huliwezi kulifikia. Usiweke lengo ambalo linakuumiza. Jiangalie, jitathmini, weka malengo ambayo una uwezo wa kuyafikia. Hatukatazwi kuweka malengo makubwa. It's okay kuweka malengo makubwa na ni vizuri, lakini kabla ya kuweka malengo makubwa inabidi tuanze kuweka malengo madogo madogo ili yasiweze kutuumiza kuweza kulifikia lile lengo kubwa ambalo tunalihitaji. Naweza kutolea mfano Na labda nataka kufungua kampuni. Kampuni tunajua prosesi zake ni ndefu na kampuni ni kubwa. So ili kufikia kampuni inabidi tuweke lengo dogo kwanza, tuanzie kwenye biashara. Tuweke malengo ambayo yanaweza yakatufikisha kwenye ile ngazi ya kampuni. Tunaweza tukaweka lengo la tuanze kwanza kwenye biashara, alafu tukikua tutavuka tutaenda kwenye kampuni. Hapo lengo lako litakuwa lipo achievable. Okay? So usiweke lengo ambalo huwezi kulifikia au lengo ambalo linakuumiza, ukiangalia linakuumiza, au uweke lengo ambalo ukiliangalia unaona mbona kama hapa siwezi kupafikia. Tunatakiwa tuwe na imani pia kwenye malengo yetu ili tuweze kuyafikia. Lakini kwenye hiyo hiyo imani inabidi wewe mwenyewe itathmini sana. Usiweke lengo kubwa na hali yako labda ni ndogo. Usiweke lengo kubwa na hali yako ni ndogo. Usije ukaweka malengo makubwa ambayo yaweza kusababisha kukatisha tamaa, kwa sababu watu wengi sana wanakata tamaa kwenye malengo yao kwa sababu wanaweka malengo makubwa sana kuliko uwezo wao. Weka malengo ambayo unaweza kuyafikia, weka malengo ambayo unaweza ukayafikia na unajua unaweza ukayafikia kadri ya uwezo wako. Unaweza ukaweka malengo makubwa sana lakini hakikisha hayakuumizi. Okay? Yes. Hatua nyingine ni hakikisha lengo lako linakuwa realistic. Nikisema realistic inamaanisha kwamba hakikisha lengo lako linakuwa na uhalisia. Anza na malengo madogo madogo kwenye hii hatua, yatakusaidia malengo yako kuwa realistic. Usianze na kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kukuumiza. Hatua ya tano kwenye KuandikaMalengo, hakikisha lengo lako au malengo yako linakuwa na muda maalum au linakuwa na time. Okay? Nikisema linakuwa na muda maalum namaanisha ya kwamba muda maalum ambao umeutenga kufikia malengo yako unakusaidia wewe kujua lini ambapo utaweza kufikia lengo lako na lini ambapo unatakiwa kulifikia hilo lengo. Kwa mfano, labda unaweza kusema nataka nijifunze lugha mpya ndani ya miezi 6, yani ndani ya miezi 6 hii niwe nimeweza kujifunza lugha mpya. Unaona malengo yako yana muda, yani ndani ya hii miezi 6 au mpaka mwisho wa mwaka niwe nimefikisha kitu fulani na fulani na fulani. Au ndani ya huu mwezi nataka niwe nimenunua labda kitu fulani, au nimefanya kitu fulani, au nimefanya kitu fulani. Unaona, una set time kwenye malengo yako. Kuseti muda kutasaidia kuweza sisi kujipanga, kuweza kufikia malengo yetu. Itatusaidia tusiweze kurush, kujipa ile pressure kwamba muda uja, ni muda, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Ukiweka muda utajua tu muda wake utafika wa kufikia hicho kitu. Na kama muda umefika hujakipata hicho kitu, usijipressurize, usirush, you have to wait, weka tena lengo and fanyia kazi hilo lengo, litatimia. Hatua nyingine ambayo itakusaidia kwenye KuandikaMalengo yako, hakikisha unafanya evaluation ya malengo yako. Hakikisha unafanya tathmini ya malengo yako mara kwa mara. Usiandike tu malengo ukayafunika kwenye daftari then ukangoja mpaka Disemba au mpaka mwanzo wa mwaka ndio ukayafungua au mpaka mwisho wa mwezi ukayafungua. Hakikisha unafanyia kazi malengo yako na unayatathmini mara kwa mara. Wapi sijafikia, wapi natakiwa niongeze juhudi, wapi ambapo natakiwa nipunguze kitu fulani ili niweze kuyafikia, wapi ambapo natakiwa niongeze mbinu ili kuongeza nafasi ya kufanikiwa kwenye hayo malengo. Hakikisha unayafanyia tathmini mara kwa mara, hakikisha unaya-evaluate, hakikisha unayaangalia mara kwa mara. Evaluation pia inaweza kufanywa kwa njia ya vision board. Kama hujui kuhusu vision board, video iko hapo chini, unaweza kuangalia namna ya kutengeneza vision board ili iweze kusaidia kwenye malengo yako na kufikia malengo yako. Vision board itasaidia unapoyaona yale malengo mara kwa mara, unapoyaona kila siku kila siku, inakusaidia kutukumbusha. Sio tu unaandika malengo alafu unafunika kwenye daftari unayasahau. Hapana, hatutakiwi kuandika malengo alafu kuyafunika kwenye daftari. Ikifika mwezi wa 12 ndio unayafunua, he, kumbe nilisemaga nita lose weight. Umeshaenda na hauja lose weight na lile lengo ambalo umeliweka halijatimia. So make sure unafanya tathmini ya malengo yako. Kwa mfano, nataka ninunue gari mwezi wa 12. Hakikisha Unaweka malengo madogo madogo kuweza kuyafikia yale malengo yako kutokana na hizi hatua. Nitafanyaje? Labda nitaweka saving, labda nitafanya hivi na hivi na hivi ili niweze kununua gari mwisho wa huu mwaka. Kitu cha muhimu ambacho nataka nikiseme siku ya leo, cha muhimu sana, hakikisha unafanyia kazi malengo yako. Hata kama una manifest, hata kama unakiri kila siku, hata kama una wish, hata kama umeandika. Watu wanaoandika malengo inabidi uyafanyie kazi malengo yako, na wote wanaofikia malengo ni wale watu ambao wanafanyia kazi kila siku kila siku bila kuyakatia tamaa, bila kukatishwa tamaa na kitu chochote, bila kuona kizuizi na kurudi nyuma. So hakikisha unafanyia kazi malengo yako au ile mipango yako ambayo umeenda. Usikatishwe tamaa na watu ambao wamefikia tayari malengo yao, kwa sababu kila mtu na njia yake, kila mtu anajua mahali ambapo anakwenda na kila mtu ana njia yake ambayo Mungu amemwandikia. So unapofanyia kazi malengo yako, kama hajatimia, it's okay. It's okay kama malengo yako hayajatimia, unaweza ukafanyia kazi tena, unaweza ukakaa chini ukaweka malengo yako according to SMART ambayo tumejifunza leo, yawe specific, yawe measurable, yawe attainable, yawe realistic na yawe na time, yawe na muda. Lakini kufanyia kazi malengo ndio kitu cha muhimu sana. Fanyia kazi bila kukata tamaa, fanyia kazi kwa bidii. Okay, hadi kwenye video ijayo. Bye.